Asante sana.
Na wakumbushe River Yala.
As usual, mimi ni Kennedy Songa Songa na mimi nasema ni one term. Na hii one term nasema na sababu moja, ndugu yangu, na usione ati mimi nakugusa sana juu wewe unasema two term. Uko na right yako ya kusema two term na uko na right yako ya kusema one term. Mimi kama Kennedy Songa Songa nasema one term. Ndugu yangu, sawa ba. Ndugu yangu, hii Kenya ukiangalia vile Ruto ana rule, mimi nashangaa sana na watu, nashangaa sana na watu hapa Kenya, vile tuko hapa, masaa watu wanapitisha budget, wanapitisha bill. Ndugu yangu, umeshaona wakienda Karen wakiuliza mtoto ya Raila, we unataka kupitisha budget? Umeshaona wakienda Karen wanaendanga Westland, wanaendanga Gilgil, wanakujanga Kayole, wanakujanga Jenga, wanakujanga Kibera, wanaendanga Mathare, wanaenda Dandora, wanakuja Jacaranda. Sababu gani? Wewe mwenyewe jiulize, sababu gani kama wanataka kupitisha bill waendangi kwao? Sababu gani waendangi kwao? Wanakuja hapa. Unaona? Wewe mwenyewe uko hapa, wewe ni kijana mdogo, wewe unapigania wazee, wazee ukishapigania hao wazee wanakuacha. Sasa nani fala? Nani fala kati yako na huyu mzee? Ah, nani fala? Tuseme tu kweli. Last time ulipigania wakaingia. Anakufikiria? Anakufikiria kweli? Unasema sasa ifanyi. Wewe masaa unaenda pale Mama Lucy. Umeshapatana na bibi ya Raila akikuja Mama Lucy. Umeshapatana na bibi ya Ruto akikuja pale. Umeshapatana na bibi ya gavana. It means wewe ulijengewa pale Mama Lucy, wewe mwenyewe ukufe. Ndugu yangu, kukufa kwa tajiri ni ngumu sana kuliko kukufa kwa maskini. Ndugu yangu, wewe mwenyewe sasa ukigonjeka tu hapa tu,
Kihika alienda kuzaa Amerika.
hata bibi yako anaweza kuwa maosi mpaka tuchange pesa hapa. Umeshasikia bibi ya gavana amekuwa maosi? Umeshasikia bibi ya president amekuwa kwa maosi?
Kihika alienda kuzaa ng'ambo.
Akigonjeka tu kidogo wanaenda kama Susan Kihika alienda kuzaa Amerika.
Eh, Kihika ameenda kuzaa ng'ambo. Sasa ni Kihika alienda kuzaa ng'ambo. Amezaa ng'ambo. Akasema
Na we mwenyewe unatamani hata kuenda tu South Africa ufanye kazi kidogo.
uchi wake huwezi onekana na daktari wa Kenya.
Kama wewe mwenyewe unatamani kuenda South Africa kufanya kazi, wewe mwenyewe ulizaliwa hapa Kenya kukuwa maskini? Ah, tuseluse tu. Ulizaliwa hapa Kenya kukuwa maskini. Na ulizaliwa yeye wewe kupigia tu wengine kura wa kuruli vibaya.
Hata tu sahii ukipata pesa,
Ah, jiulize. Ulizaliwa hapa Kenya upigie wengine kura. Wewe hutaki. Wewe hutaki hata kuwa MP, hata MCA. Wewe kazi yako kupigana na watu because wengine wana support wengine.
Ndio maana tunasema ni one term.
Nasema hivi. Ukiona mtu anasema two term, anasema na sababu. Na akisema one term, anasema na sababu yake.
Mimi nasema half time.
Na mimi what I know kama Kennedy Songa Songa, wale watu wanasemanga one term na wale watu wanasemanga two term, ndugu yangu, ndio ujue kumeumana. Dalili ya mvua ni nini? Mawingu.
Mawingu.
Tuliona mawingu Migori, kweli ama si kweli? Mama Ida alienda Migori.
Amesimama kiti gani?
Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Wewe nyamaza Ken, unipe tu time. Si kwa masali uko naongea. Nyamaza. Mama Ida alienda Migori mahali natoka. Hapo Migori watu walimwambia tu vizuri, tumechoka na serikali yenu. Ndiye nasema Ruto anaweza pata kura Siaya. Unasema nasemanga hivi, matanga inabakia mwenyewe. Ukweli ama si kweli? Ojwang aliuawa. Sasa baba yake ndiye akimuka usiku, akimuka mchana anaonanga grave ya Ojwang iko pale. Wewe unaonanga? Uonangi. Matanga inabakiange mwenyewe. Hata saa hii Raila mwenyewe kama unasema 10 bila break, atabakia watu wa Siaya. Atabakia watu wa Homa Bay wanasemanga. Atabakia watu wa Kisumu. Lakini sisi ndugu yangu kama watu kutoka Migori, enough is enough. Na kama wanasema nyamaza, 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 nyamaza. Nasema kama wanataka kupiga kelele, mama yao walienda huko, walimwambia enough is enough, tumechoka. Hiyo ndio the reason why leo hii Mark Nyamita wanamwambia Ochilo hatupewe tiketi ya ODM, unaenda nyumbani kama hujafanya kazi.
Wacha songa, songa huyu jamaa nyamaze. Wacha songa ongee ni Mjaluo bwana. Ni nini wewe?
Nataka kumwambia watu ndio ujue Ruto anaenda nyumbani. Kabila wanasema Ruto ni one term hapa, wanakuwa tu kabila moja. Ukweli ama si kweli? Ni watu wetu. Hakuna mix up. Na wale wanasema Ruto ni term moja ni kabila gani? Kikuyu anasema, Mkamba anasema, Kisii anasema, some people Wajaluo wanasema, Mluya wanasema.
Na ndio alimweka. Hata Waluya.
Sasa tuko wapi?
Eh?
Kikuyu yao ni chuki pia iko ndani.
Ndiye nasema hata kama ni chuki, ndugu yangu, let me ask you one thing. Wewe 2013 Uhuru alipata kura ngapi Luoland? Ulipigia kura, alitoka zero. Tunasemanga Wakikuyu ni mbaya, sijakata ni wabaya. Na mimi nasema last time ya 2013 Uhuru alipata kura ngapi Luoland? A zero, alitoka hata kama ni 1%. Na Raila pia hakupata. Sasa it means masaa unamwambia mwenzako ni mbaya, hata we pia ni mbaya.
Kama ni ndugu yangu napikia tu umbwa.
Unaona? Usione mwenzako ni mbaya kuliko mwenzako.
Kama ni ndugu yangu.
Nikimalizia naingia kwa Wakale direct. Ndugu yangu hapa Kenya, walisema mimi ni ukabila. Hapa Kenya hakuna watu wajui kukaa na watu kama watu kutoka Rift Valley. Vile tuko hapa katikati yenu hapa. Nani jirani wa Mkale hapa?
Mimi.
Abel mkono. Ken umejua ako kila mahali. Yeye hajawahi kosa.
Mimi.
Hata watu wakienda kwa shetani, yeye atasema hili jirani ya shetani.
Ati nipate huyu ni ndugu yangu, natupa kwa choo na
Hajawahi kosa. Ndio nataka kumwambia hivi. Nampea wisdom naoni.
Toboa soka.
Si watu wote wanaingia mbinguni. Kuna wengine pia wataenda kwa shetani na huwezi kosa.
watu wa Ruto lazima. Watu wa Ruto lazima.
Umejua kitu hao watasema? Watu wanadhani hata hii Kenya ni ile ile. Ndugu yangu, this time round, kama Wakenya walihack account ya watu wa TZ MPs mpaka wakanika mpaka nini zao.
Good.
Hii Kenya Masai ulienda kufanya campaign 2013. Kuna Mkenya alikuwa anaweka nani president kwa sanduku.
Kuna
Ulisema generation wanaweka kwa sanduku. Moi aliwekwa kwa sanduku. Uhuru aliwekwa, Kibaki akiwekwa, na hii generation wanaweka. Nyamasa, nyamasa.
Ruto amesema raundi hakuna.
Ndiye nasema hata huyu jamaa ndugu yangu, hata wafanye nini, usikuwe na wasiwasi. Chukua kitu anasema. Ana hata class ukiona mtoto fala, mwalimu anajua yeye ni fala. Akibeba mkono yake, mwalimu anajua tu huyu hawezi pita. We nyamaza, mwalimu anachukuanga answer ya kila mtu ama ni aje? Hawezi mwambia mwalimu mtoto we ni fala.
hawezi.
Atakupea nafasi ufanye, lakini at long as anajua wewe unaenda kufail. Hata hao watu wa 10 bila break wakikuja kuongea hapa, pe tu masikio. Always wanafail.
Technology iko hiyo, hakuna kuiba kura baba, mimi ndio nakwambia.
Walishapitisha nani? Unaona?
Akianguka unipige ngumi.
Wacha nyamaza Ken, mimi sitaki mambo ya Queen break. Nasema hivi, ye mwenyewe anasema akianguka na always anaangukanga.
Ruto akianguka unipige ngumi.
Na nikuulize swali moja nikimalizia, kama mtoto yako sahii umezaa mtoto yako, huwezi somesa mtoto yako, unaweza somesa mtoto ya mtu?
Ataanguka. Juu baba. Kuiba kura. Kuiba kura baba.
Haiwezekani.
Ndugu yangu, sahii huwezi somesa mtoto ya mtu yako, unaweza somesa mtoto ya mtu?
Kama yako
Raila ni Yesu na wenye wamemsumbua hawataenda mbinguni.
Na kama wewe hiyo ni yako, hiyo ni yako.
Wewe nyamaza baba.
Nasema hivi,
Acha ameongea bana, ametoka Nyanza.
wale watu tumeng'ang'ana nao wazee sana. Unatengeneza maisha ya mzee, unatengeneza maisha ya Ruto, yeye anakusahau.
Sina nyota.
Unaona? We kama una nyota, we ndugu yangu, kaa tu na ule najua the reason why una support serikali. We kaa tu hapo, unaona?
Na ni serikali ya kudoea.
Wacha tukae tu hapo. We kaa tu hapo ndugu yangu.
Ni serikali ya kudoea.
Hatuna nyota.
We kaa tu hapo. The reason why una support serikali tunajua. We akae tu hapo.
Songa, endelea.
Ama ni aje?
Endelea.
Usitoke hapo na hatutaki kura yako. Ndugu yangu, hatutaki kura yako.
Hata huyu.
Nyinyi wote msipigie Ruto.
Hatutaki. Hatutaki kura yako.
Alafu tuone nani atatangazwa.
Na kitu jue, unaweza zaa mtoto na umezaa mwizi.
Ni serikali ya kudoea.
Hiyo pia iko.
Na wezi walisemekana wapigwe risasi.
Na mpaka useme huyu hata angekufa kama yeye ni mdogo. Wewe unaweza kutupigia kura na upigie na swara. Kuna kura ya swara. Kuna kura ya swara. Wakae na kura yao, lakini wanaenda nyumbani mapema.
mapema.
Nani atawatangaza?
Wewe kitu jue, ule mtu alikosa kutangaza Raila ndiye atatangaza ule mtu tunataka.
Nani atakutangaza?
Amesimama na pigia Ruto mimi.
Huyu anaongea Kijaluo pewa.
Hakuna.
Tumechoka kila wakati tumesimama this time.
Ruto ameanguka na tuende nyumbani. Asante.
Huyu anaongea, aya leo niongee.
Usiku aliongea.
Wamesema
Sija.